Zingine nyingi sana, hata mapato wala wagombani, mapato ya nchi zao ni makosa mbalimbali ya watu. Nenda hata Finland kule, kila kitu kinachofanyika fine. Sasa hapo itakuwa ni jambo moja rahisi sana. Kwa hiyo leo ukiangalia ile Kariakoo yote mpaka unakwenda humo Posta humo, parking ni kama hatuna. Sasa mabasi magari yatakaa wapi? Hii Jangwani leo hii ambayo tunaizungumzia bonde la Msimbazi ambayo tunataka kulifanyia kazi vizuri, sijui kama tunaweza tukawa tunawaza hata masuala ya parking. Leo parking ni mtaji. Unaweza ukatengeneza hata ukumbi wako vizuri, mzuri, ukumbi mzuri, lakini utasikia mtu vipi, parking zipo tayari umekwama. Kwa hiyo hebu tuanze kuangalia mambo ya parking jinsi yatakavyokuwa, na tuone uwekezaji mkubwa unakuwa kweli kwenye hilo jambo ambalo litatusaidia sisi kwa sehemu kubwa sana. Lakini jambo jingine, maendeleo ya barabara zetu hizi tunavyoziangalia, tuangalie mwaka huu tunasikitika foleni, lakini 2027 mnafahamu kuna nini? Kuna AFCON, na mnafahamu watu walivyo na ushabiki na mpira. Hasa tukimbizane hapa, ni jambo ambalo litaipa Tanzania taswira ya ziada, taswira mpya. Watu watajaa hapa. Sasa amejaa hapa, anajikuta anasafiri kutoka pale mjini mpaka hapa kwa muda wa masaa 2. Kwa mfano kama sasa hivi Kigamboni, kuna taarifa rasi alishaniwasilishia, Kigamboni ni mji mzuri, lakini kufika kwake kutoka mjini pale ni kama mji umejifunga. Sasa ndio maana juzi tumesema ni kweli kwamba bandari sasa ina operate vizuri, inafanya kila kitu, lakini ni muhimu sisi, na kama wenzangu pia walivyozungumza, tukaendelea kuwaza kuhusu kuunlock hiyo changamoto. Ingawa changamoto nyingine ukweli kabisa ambayo pia na yenyewe hii imekuwa nayo changamoto nyingine ni kwamba tumezifukua barabara zote kwa pamoja, lakini kuna zingine ambazo wale wakandarasi kama wenzangu walivyozungumza wamesinzia. Wakandarasi wamelala kabisa, wanataka mpaka washtuliwe mpaka wafanye hivi. Nilikwenda siku moja kwa Wachina fulani huko, yani ni tatizo kabisa. Sasa je, unajiuliza tatizo ni kujenga barabara kwa pamoja? Wala hiyo sio tatizo, ila tatizo ni namna kumpata mkandarasi ambaye atakuwa ni sahihi kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa ujumla wake. Sasa tukienda kwa namna hiyo itasaidia sana, na wastahiki mamea kutusaidia kupitisha yale mamikataba yenu mle ndani ambayo yanahusu maendeleo ya mle maeneo ya mle ya yale ndani ya halmashauri zenu. Naamini mstahiki meya wa Kinondoni ni Senator Sanisini. Nafikiri mtakuwa mnapeana training ndogo ndogo. Mnaongea maana kuna sehemu zingine unaweza kukuta kuna mgogoro labda wa meya si na mkurugenzi, ambao siku hizi kwa kweli jambo hilo hatulitarajii.